Tamko letu ambalo limesomwa, tumeeleza namna gani ambavyo tunakwenda kufanya kuhakikisha kwamba kila aina ya ukiukaji wa kidemokrasia, kwa sababu kutokufuata sheria na kutokuzingatia katiba katika matumizi ya fedha ni sehemu ya ukiukwaji wa misingi ya demokrasia. Sababu misingi ya demokrasia ni uwakilishi, uwakilishi ndani ya bunge, bunge linaamua kuhusu mapato na matumizi. Kwa unapotumia tofauti, maana yake ni kwamba unaendana kinyume na hiyo misingi muhimu ya demokrasia. Na kwenye tamko letu tumeeleza ni nini ambacho tunakwenda kufanya kwa ujumla mzima wa hali hii ya mmomonyoko wa demokrasia katika nchi yetu. Miongoni mwa hayo ni pamoja na kufungua kesi, wanaita strategic litigations, pale ambapo tunaona kuna ukiukwaji wa sheria umefanywa na viongozi na pamoja na rais, pale ambapo matumizi mabovu yanapokuwa yamefanyika. Lakini pia kwenye tamko letu tumeeleza kwamba tutakuwa na hatua za kijamii, hatua za wananchi wenyewe za kuchukua dhidi ya ukiukwaji huo wa katiba au ukiukwaji wa sheria mbalimbali. Tumejadili sana katika hizi siku mbili namna ambavyo sheria ya manunuzi haifuatwi, serikali inafanya matumizi makubwa kwenye mambo ambayo bunge halijapitisha wala halijajadili, mabilioni ya fedha kama sio matrilioni ya fedha kutumika kwenye manunuzi bila ruhusa ya bunge. Lakini pili, kumezuka mtindo sasa hivi mkurugenzi wa mashtaka anatumika kwa ajili ya uporaji wa mali za watu. Kama wakitaka mali zako wanakuletea kodi kubwa, alafu mna negotiate na mkurugenzi wa mashtaka. Hatujaona mahala popote kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mapato haya yakirekodiwa na matumizi yake. Kwa maana yake ni kwamba ni njia inatumika kupora watu na watu kujilimbikizia mali, na ni vitu vyote hivi tumevieleza kwenye tamko letu ambalo mmegawiwa kwamba tunakwenda kuchukua hatua. Ndio hiyo tumesema kwamba mwaka 2019 hautakuwa mwaka ambao tunakubali tu amri ambazo si za kisheria, si za kikatiba. Ni mwaka ambao tunachukua hatua kulingana na kila kitu ambacho tunaona kwamba tumeenda kupinga sheria au katiba ya nchi yetu. Kwa hiyo Salim, sio na wasiwasi, wabunge wanayazungumza haya, lakini sasa tunataka tuyatoe nje ya bunge, tuyapeleke kwa wananchi, kuwaambia kwamba msidanganywe, sijui reli zinajengwa lakini kuna wizi huu, sijui ndege zinanunuliwa, kuna hasara hii au uporaji huu au wizi huu, sijui inajengwa Stiegler's Gorge, kuna hatari hii kwa nchi yetu, ama kiusalama au kimazingira au katika uvunjaji mzima wa haki zetu za kisiasa. Kwa hiyo msio na mashaka, hayo yote yamo ndani ya tamko letu. Mkilisoma vizuri mtayaona yote yamo ndani yake.
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba Na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5. Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza Icon TV na mnaiona kama mnavyoiona. Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia. Kweli niseme mchango wangu kwa Icon TV ni mkubwa. Hata kama unaweza ukawa ni mchango wa mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo unajua mtu unavyomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa nina mchango wangu Icon TV na bado nitaendelea kuwasupport na kuchangia Icon TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa support ambayo Icon TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na ninampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasupport na kuwasaidia. Ninachoomba wadau tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka miwili ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo. Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.